Patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe anasema, jambo, mimi naitwa Paul Marwa ambaye ana miaka 23 kutoka Migori. Ningependa mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Sara Boke ambaye ana miaka 20 ama Maureen anavyojulikana huku mtaani. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja ila hatukuwa tumepata mtoto. Nilikosana yeye mwezi wa 5 mwaka huu na sikujua shida iko wapi. Kwa hivi sasa mimi niko Migori, lakini sijui yeye ako pande gani huko Migori. Nilikosana na yeye alafu kutoka hapo sijawahi kumuona tena. Mke alitoka na hajawahi kumuona. Kwa hivyo ningependa tumpigie Paul ili
Please enter your password followed by the pound key.
atueleze mambo iko vipi.
Thank you.
Inaonekana hii ndio patanisho ya kwanza ambayo inahusisha jamaa kutoka Kuria.
Mm.
Unajua jina Marwa ni jina ya kuko Kuria.
Ah, kweli eh? Ah.
Kwa hivyo Paul, habari gani ndugu yangu?
Yes. Nzuri sana.
Nimepata SMS yako umekosana na mke wako eh?
Yeah.
Na unasema haujui ulimkosea wapi.
Juu yeye alitoka tu nyumbani hivyo, sasa sikujua shida ilikuwa wapi hivyo.
Si ati kwamba ulikuwa unamcheza?
Na si kwamba eti nilikuwa namcheza, mimi nilitoka kazi hivyo nikapata kama shaenda, sasa sikujua nilikuwa nimemkosea wapi ama nini lilitokea.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Mwaka mmoja
Mwaka moja. Ulimuoa rasmi ama ilikuwa ni ile come we stay?
nilimuoa rasmi kabisa kuwa mke wangu.
Ukalipa mahari?
Si ndo sasa nilikuwa natarajia sasa nipeleke.
Wewe unajua nyinyi ma-Gen Z mnatuconfuse sana. Nakuuliza kama umeoa rasmi, unasema umeoa rasmi. Nikuuliza umelipa mahari, ndio sasa unasema ulikuwa unapanga. Umeoa rasmi namna gani?
Ah,
Uko na marriage certificate?
hapana.
Sasa unaona?
Ama afahamu maana ya rasmi.
Nyinyi ma-Gen Z mnatukanganya sana bana. Paul.
Yes.
Wewe sema mlikuwa mnaishi na huyu mwanadada come we stay, eh?
Si eti kama stay. Mimi nilikuwa nimemchagua kuwa mke wangu na tuishi na yeye hivyo milele. Sasa vile nilitoka kazi hivyo sasa sikujua vile hapo nyumbani kulienda. Nikawa napiga simu ashiki. Basi sasa nilikuwa nataka msikie kama tunaweza patana na yeye hivyo rudia.
Okay. Na pia nimeona umeandika hapa hamjafanikiwa kupata mtoto. Mmekuwa mkitafuta hamjafanikiwa, na je, mmeona daktari ama shida iko wapi?
Sasa hatujaona daktari.
Lakini mlikuwa mnajaribu kupata mtoto.
Ya.
Okay, na ulimuuliza huyu mwanadada kama labda ameweka family planning na mambo kama hayo?
Na ni kama hiyo ndio alikuwa ameweka, so singejua alikuwa anaenda kwao alafu anarudi, akienda kwao akikuja sasa mambo yanabadilika. Sasa sikuwa namuelewa hivyo.
Na watu wa kwao unawajua?
Ninawajua wote.
Huwa unaongea nao?
Siongeangi nao. Huyo msichana tu ndo anajaribu kupiganga simu.
Kwa
Tunaongea kitu sasa.
nini usiongee na watu wa kwao wakujulishe Sara ameenda wapi?
Hiyo ndo sijaifanya ukweli.
Wewe umekimbia tu patanisho juu unajua Gidi na Ghost wanakufanyia kazi ya bure, si ndio?
Hapana.
Anyway, shikilia hapo kidogo tumtafute Sara, sawa?
Sawa.
Unao ama Gen Z hata anasema ameoa mke rasmi.
Yes.
Na anasema hata kwao hajaenda.
Ehe.
Anajua tu watu wa kwao lakini hawaongeleshi.
Yes.
Sasa mke ametoroka. Yeye badala ya kwenda kwa kina mke amekimbia patanisho.
Lakini unajua kwenda kwa kina mkwe huwezi enda kama ulikuwa hujawahi kutembea kule na unasema huyu ni mke wako.
Na ndio maana the same thing nasema.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawakuwa wameoana, walikuwa wanaishi kama bibi, kama marafiki.
Rasmi.
Kwa sababu ukiangalia miaka yao, ana miaka 23 na mwanadada na miaka 20.
Na 20.
Labda mwanadada amerudi college.
Huwezi jua.
By the way.
Anyway, wacha tutafute mwanadada tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Sara,
Please enter your password.
ili tuone kama watapatana na huyu ndugu
Thank you.
ambaye anasema wameishi kwa muda wa mwaka moja, na anasema huyu mwanadada alitoka kighafla bila kumjulisha na ajui aliko, wangependa waweze kupatana. Na amesema huyu Sara pia bado anaitwa Maureen, hivyo anajulikana mtaani.
Okay.
Kuna uhusiano na Sara na Maureen?
Hata sioni. I don't see connection.
Hiyo ni mara ya kwanza. Ikiwa Sara anatupata ama Maureen, tafadhali
Please enter your password.
usiogope kushika simu yetu, sisi hatuna ubaya wote.
Thank you.
Kama umeamua uachane na huyu jamaa, unamwambia live live, sisi hatufichi huku tukisonga mbele. Hebu acha nijaribu mara nyingine tena. Huyu Sara atashika simu kweli?
Nashangaa.
Haya, tumejaribu mara mbili na simu haishikwi. Wacha turudi kwa Paul. Paul, uko kwa line eh?
Yes. Niko kwa line.
Huyu mwanadada wako namjaribu kumtafuta ashiki simu. Sijui kama yuko labda kazini ama labda yuko mbali na simu.
Hayuko kazini, maybe saa hii maybe ako mbali kidogo nayo basi.
Ama labda bado amelala.
Yeah.
Unajua ni saa ni ngapi? Saa 3 inaelekea.
Do. Kuna watu wanalala.
Huenda labda bado kuna watu hulala kwanza Gen Z huwa analala sana. Kwa hivyo bwana Pole Pole, sijui sasa itakuwaje kama patikani na wewe pia unasema hujaongea na watu wa kwao, sasa sijui itakuwaje.
Yes.
Hakuna hata rafiki yake ambaye unamjua unaweza mpigia simu?
Hapana. Ni hiyo tu, ni hiyo tu. Maybe urudie tena mara ya mwisho ndo tuone kama naweza kuwa amefika karibu nayo. Yes.
Lakini Paul, acha nikwambie, na mimi unajua ukileta kesi hapo huwa lazima nikwambie ukweli eh? Huyu mwanadada huko umemuoa. Huyu ni rafiki ambaye ulikuwa unaishi naye hapo town. Na hujui huko unajua mipango yake. Na ndio maana amekuondoka kama mwizi. Mwanadada ambaye hamjaoana vizuri ataondoka vile alikuja. Unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Wewe unajua wewe ni kijana, unajiona wewe umefika una miaka 23 sasa umechukua mwanadada unaishi na yeye, unaona ti sasa umeoa. Ilhali labda alikuwa anafanya tu rafiki na wewe akisurvive survive kidogo, akipanga panga mambo yake sasa labda imeivana na ameondoka ameenda.
Sasa unajua alikuwa nyumbani kwetu.
Alikuwa nyumbani kwenyu.
Kwa nimemuoa huko ushago. Sasa hii mimi si yuko nyumbani, mimi niko huku Nairobi.
Sasa si unaona wewe umechukua msichana mdogo wa miaka 20 umemwacha nyumbani, wewe umekuja Nairobi, unadhani umeoa.
Vile niachana hivyo ndio sasa na mimi nikaamua kuja kufanya kazi huku Nairobi hivyo.
Unakuja Nairobi unaacha msichana mdogo wa miaka 20, ndugu yangu, umeacha kule nyumbani. Miaka 20 umemwacha nyumbani, wewe umekuja Nairobi. Bwana Paul, hauoni hapo ulifanya makosa?
Yes.
Umeshindwa kuongea?
Enyewe hapo nilifanya makosa.
Ulifanya makosa sana.
Aliwacha nguo zake ama aliondoka na kila kitu?
Aliwacha nguo zake.
Na wewe ukimtafuta haumpati.
Kwa simu anaweza shika simu yangu tuongee, lakini sasa kurudi ndo sijui akoaje sasa, yeye anafikiriaje kama anaweza rudi ama sasa.
Kwa hivyo akiongea anasema nini? Anasema ako wapi? Anasema anafanya nini?
Kama vile niliongea na yeye, aliniambia sijui ako Nairobi. Sasa nikamwambia si nikuje hapo hadi nikusalimie. Nasema hapa huwezi kuja juu mimi hapa ni mgeni. Sasa hapo na mimi vile nilikaa na yeye nikamjua, hapo najua kama mimi ananidanganya hivyo.
Kwa hivyo unashuku yuko wapi?
Yeye nashuku bado ako nyumbani huko kwao.
Kama unashuku kwamba yuko kwao, mbona usifunge safari uende kwao?
Sasa unajua saa hii huku nafasi ndo siwezi pewa huku penye nafanya kazi.
Hebu shikilia hapo kidogo nijaribu mara ya mwisho nimtafute huyo mwanadada, eh?
Sawa.
Ikishindikana itabidi tupatiwe na jambo kupatia ushauri, lakini mimi nashuku hao walikuwa tu marafiki na mwanadada tayari mipango yake imeivana, ameenda zake.
Please enter your password. Thank you.
Hivyo ndio nashuku, na huenda labda vijana wengi wanapitia stages kama hii katika mahusiano, kwa sababu ni wadogo bado, ndio wanaanza anza, lakini hawataki kuanza vizuri, wanataka kuanza na njia za mikato, shortcut, eh?
Your shortcut are dangerous cuts.
Wacha tujaribu, kwa sababu patanisho huwa tunafuatilia mpaka dakika za mwisho. Ikishindikana tu tunakubali na tunapatiwa na jambo sasa waweze kutoa maoni. Haya, ni wazi kwamba Sara ama Maureen ashiki simu yetu, kwa hivyo itabidi tukubali. Bwana Pole ashiki simu yake tena, kwa hivyo itabidi tukubali na labda tupatiwe na jambo kupatia ushauri.
Yes. Sawa.
Ikiwa nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia? Hebu mwambie mawili matatu tukimalizia patanisho.
Mimi nitamwambia kama penye saa hii yuko kama ananisikiliza.
Huwa tufanye hivyo Bwana Paul. Unaongea na yeye moja kwa moja. Mwambie kama ni Sara ama Maureen ama nani, mwambie ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Sara penye ulipo saa hii, mimi ujue bado nakupenda. Ningependa turudi nyumbani tuishi kama vile tulikuwa zamani hivyo.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Haya basi. Asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Sawa.
Haya, uwe na siku njema. Ghost Mulee, sijui wewe utazungumzia na vijana namna gani, kwa sababu unajua wewe ndio mzee hapa na wewe ndio umeona mambo mengi.
Yes.
Na wewe pia ndio unajua vile mipangilio ya ndoa huwa inafaa kuwa, kwa sababu vijana wengi wanaonekana wanaishi na wanadada na wanasema kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni bibi yangu. At what point should you call a lady ambaye unaishi na yeye ni bibi yako? Ama bora tu mnaishi inafaa kuwa huyo ni bibi yako? Kwa sababu ukiwauliza maswali wanasema mimi nimemuoa, sinaishi na yeye na nimempenda na tunaishi pamoja. Ukimuuliza zaidi anasema hata watu kwao hajui, hajaienda hata kwao, hajui wazazi wake, hajui ukoo. Na huenda labda kuna wadada wengine pia wanatumia nafasi kama hizi kuja kukaa na wewe for survival, akipanga panga mambo yake ikiingiana, shwap, amekuacha. Unakuja patanisho, unakuja kulia ati oh, ametoka, hata ameacha nguo zake hapa lakini sijui yuko wapi. Ilhali mwanadada kumbe alikuwa na survive tu na wewe, kisha mambo anatoroka anaenda zake kufanya shughuli zake. What's your take?
Gidi, ukiwa na mahusiano na ujui huyu mtu ambao mna mahusiano naye, roots zake ziko wapi?
Kwao ni wapi?
Babake ni nani? Mamake ni nani?
Kwa sababu yeye ni nani?
Ukoo wake ni gani?
Kwa sababu unajua kwanza kuna very dangerous situation hapa jijini Nairobi ama miji mikuu, unapata unakutana na mrembo, mnaanza kuishi, huja hata muuliza mambo fulani, mumeanza kuishi, mko na labda wiki 3 mnaishi pamoja kidogo, na nimeona juzi juzi tu unapata huu ni kazini yangu. Kwa sababu au kuenda kujua wewe ni wa ukoo gani, unatoka wapi, babako ni nani. Kwa sababu yale maswali yakianza kuulizwa unasema ati unasema ati nani?
We are related.
Kwa kina nani?
Yani you mean we are related?
Yani Gidi, a true story. Juzi silikuwa mazishi hapa maeneo ya Banana. Kuna ndugu yani nephew wangu aliona mrembo fulani amekuja kutafuta kazi kwa ofisi yao. Akaangalia, akaanza akasema unamchinjia direct, akamtongoza. Kitu cha ajabu, jioni sasa ile walikuwa wanasema wakutane, alipoenda akienda anapata yule ni mtoto wa anti yake.
Haya, ya, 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 ya.
Aliona haya namna gani?
Mtoto anti yake.
Yes. Na alikuwa ashaanza kumezea mate. Sasa nikasema ndio kwa sababu uliza mtu unatoka wapi, mwanze kujuana kabla mjaanza kufanya chochote, kuishi pamoja, ujue huyu ni mtu fulani, kwao ni nani, babake ni nani, anafanya vipi.
Kabla mwanze kuishi pamoja.
Then hapo kuna, unaona kama huyu kijana saizi hana base, base yake ni Gidi na Ghost pekee. Hapo ndio anaweza saidika. Kwa sababu hajui labda hata wazazi wa huyu mwanamke, hajui kwao vizuri, kwa hivyo hajui atafanya nini.
Ndio maana ningependa wanajambo waweze kuzungumza. Kama wewe pia umepitia hali kama hii, labda kwa wewe kama mzazi, mwanadada ama msichana wako labda yuko na mtu anaishi naye, hujui huyo mtu ni nani, wewe unasikia tu kwamba wanaishi, ama kijana wako pia ameleta mrembo pale, haujui kwao, ama wewe kama kijana na msichana mnaishi pamoja lakini hamjaweza kujitambulisha rasmi. Wengine hata wamezaana hapa Nairobi lakini hawaelewi hata kwa kina ndugu, kwa kina mwanaume ni wapi, kwa kina mwanadada ni wapi. Ikiwa ungependa kuizungumzia, toa sauti yako baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975.